Anasema kwenye Yeremia 29 mstari wa 11, anasema mawazo ninaowazieni ninyi ni mawazo ya amani, tena sio ya mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za usoni, kuwapa tumaini mnapokosa tumaini, kuwapa taarifa. Namba tatu, taarifa njema inakupa tumaini kwa ajili ya kesho. Nimekwambia namba moja, inafunua mkono wa Mungu kwenye maisha kwako. Namba mbili, inakupa imani, na namba tatu, inakupa matumaini. Inakupa kuiona kesho ambayo haioni. Inakupa leo vitu haviendi vizuri, lakini inakupa tumaini kuwa kesho itaenda vizuri. Leo kuna ugomvi kwenye nyumba, inakupa tumaini kesho haitokuwa hivi. Inakupa tumaini kuhusiana na kesho. Inakupa tumaini kwa habari ya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wengi wanakwama kwenye maisha yao, watu wengi wanaharibikiwa kwa sababu wanakosa tumaini. Kuna mtu mmoja nilikuwa nimemsikia anasema, mimi nimeamua kuingia kwenye kulewa, nalewa. Kwa sababu gani? Alipokea taarifa mbaya, ana taarifa mbaya kwa habari ya maisha.